Lakini leo I come with a heavy heart. I come with a heavy heart kuhusiana na masuala ambayo matukio ambayo tumekuwa tukiyashuhudia. Nafikiri ni Jumatatu, on Monday hapa. Mimi nimekuwa hapa na nikakufahamisha tukio la moto ambao ulishuhudiwa katika shule ya upili ya Dr. Aggrey kule Wundanyi. Na ili lilikuwa ni tukio la pili ndani ya mwaka mmoja. Maana tunakumbuka 2025 Januari tarehe 29 pale tulishuhudia moto katika shule hiyo. Alright? Uchunguzi ukafanyika, tukaambiwa kulikuwepo na hitilafu za nguvu za umeme. Haya, wanafunzi wakakwenda nyumbani na kisha baadaye wakarudi. Wiki hii vile vile shule hiyo ikafungwa indefinitely. Kisa na maana, kisa kingine cha moto ambacho kilitokea, na maswali yakaanza kuibuka. Why Dr. Aggrey? Mbona Dr. Aggrey? Mbona huu moto kila wakati Dr. Aggrey moto, miaka nenda miaka rudi, Dr. Aggrey moto. Ikawa ni kisa ambacho watu walianza kujiuliza maswali mengi zaidi. Tuesday vile vile tukashuhudia visa shule nyingine, bila shaka Maho Girls kule Taveta vile vile ikaungua moto, na moto huu unatokea katika majumba ya kulalia ama zile dormitories ya wanafunzi ya kulalia. Tukaona shule ile ikachomeka. Kidogo kidogo St Mary's Boys kule Lushangonyi moto vile vile, kisa kingine. Na ilikuwa ni on Tuesday vile vile, on Tuesday. Kidogo kidogo jana tukasikia kisa cha Mwasere Girls. Mwasere Girls vile vile bwawa limechomeka. Jana vile vile kabla tulale tukasikia tena Kenyatta High School iko hapa Mwatate vile vile imechomeka. Na before tulale, mimi nimelala saa 5 usiku jana, napata kisa kingine tena kwamba shule ya upili ya Moi kule Kasigau imeshika moto vile vile. Ni jambo ambalo watu wengi wanajiuliza what is not happening. Na mimi nimejaribu kuanalyze vizuri shule katika kila sub county, every sub county in Taita Taveta. Shule ya Dr. Aggrey na Lushangonyi iko kule Wundanyi. Alright? So hiyo Wundanyi shule mbili. Tukaona vile vile shule ya Maho kule ni Taveta kule imeshika moto. Ukija Mwatate, Kenyatta High School imeshika moto. Jana vile vile Mwasere ambayo iko hapa vile vile Voi na Moi Kasigau Boys vile vile imeshika moto, ziko hapa mjini Voi. So ukiangalia moto umegusa katika kila sub county. Swali kubwa ambalo watu wanajiuliza, is it by mere coincidence kwamba shule hizi zinashika moto, or there is something ambayo hatujui? Kuna kitu kingine zaidi ambayo hatuelewi?